J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, bado siku moja imebaki CAF Champions League, lakini pia siku inayofuatia itakuwa Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela wakikichapa Algeria. Timu zote za Tanzania ziko nchini Algeria, majiji tofauti. Constantine mmoja yuko Algiers. Tuko na Mchome Mapovu tukipiga story, atuambie yeye nini ambacho anakiona kuelekea katika michezo hii ya CAF. Simba shirikisho, Yanga ligi ya mabingwa. Mchome, Ijumaa karimu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbi, kuendelea mtihani ubaya ubwela.
Sasa Mchome, kabla
Mimi shabiki wa Simba. Hatari hiyo.
umeamua kuambia kabisa kwamba ni shabiki wa Simba,
Mimi shabiki wa Simba bwana.
kwambiaga nenda kwa wenzako, utopolo wenzako,
Yaani mimi hicho kitu kinanichoshaga, siku ndio hawaniambii nenda Azam, nenda Singida, wanaambia nenda Yanga. Yaani ndio hivyo, uelewa, tunashukuru Mungu lakini.
kwa sababu sio wanawapasua sana Simba, na of course unaonekana kabisa watu ambao huwa wanawapasua Simba basi watokea Young Africa.
Hamna hata Azam si upo zaka za kazi. Kule
Zaka anapasua kote kote Simba na Yanga.
hata na mimi nitaanza kuwa kama Zaka. Sasa nitafanyaje?
Sasa Mchome, tuanze na ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ndiye ambaye anakiwasha kesho pale jijini Algiers. Kwa saa za Tanzania itakuwa saa 4 za usiku. Kwa pale Algiers itakuwa ni saa 2 dhidi ya MC Alger. Kwako nategemea Mchome Mapovu itakuwa ni mchezo wa aina gani ukiwatazama watani wako baada ya mchezo wa kwanza kupigwa bao 2-0 Benjamin Mkapa, sasa ako ugenini?
Bwana we, bwana. Kama Yanga itakuwa imetimia USM Alger, no SM Alger. Maana kuna USM Alger na SM Alger, si ndio? Wale SM Alger watakuwa na kibarua kigumu kwa sababu kumfunga Yanga aliyetimia aheri ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Yaani aheri umpenyeze ngamia kwenye tundu la sindano kuliko kumfunga Yanga aliyetimia. Kwa SM Alger ana kibarua kigumu sana cha kumzuia Yanga aliyejeruhiwa. Lakini pia naona kama mechi ya Yanga watu wanaichukulia poa hivi. Bwana, ni mechi ngumu. Ukiangalia msimamo wa Algeria, wa kwanza ni CS Constantine ambaye ana alama 19, ana michezo 11, si ndio? Anafuatia na SM Alger mwenye alama 17 na michezo 10. Ina maana unakuja kugundua Constantine anaongoza ligi kwa sababu SM Alger hajacheza. Ina maana SM Alger akicheza kipolo chake akishinda yeye anaongoza ligi. Kwa hiyo ina maana ni aina ya timu ambayo ni ngumu, haifungiki kiwepesi na inatengeneza nafasi na inafunga. Kwa hiyo Yanga na pia naye ana kazi ngumu. Yaani SM Alger ana kibarua kigumu na Yanga ana kazi ngumu kwa sababu mchezo uliopita SM Alger alisare na TP Mazembe away. Kwa mimi nadhani atahitaji michezo yake ya nyumbani yote ashinde. Na Young Africans alibabuliwa nyumbani. Kwa hiyo maana zile alama tatu za nyumbani lazima akazitafute ugenini. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi kwa SM Alger wala kwa Young Africans. Kitakachomata ni mbinu za mwalimu. Na kama unavyoelewa, Sead Ramovic ni aina ya kocha ambaye anachezesha timu kwa mifumo mitatu: Gegen pressing, counter attack and a position. Kwa hiyo ni kutokana na SM Alger atakavyokuja ndo atakavyopasuka. Anachezesha mifumo mitatu. Nimeongea Kiingereza, umenielewa?
Umekuwa mchambuzi.
Umenielewa kwanza?
Tafsirie.
Babu Ali, umeelewa?
Mimi sijakuelewa hata kidogo.
Gegen pressing unaielewa?
Ikoje?
Counter attack unazielewa?
Counter naijua.
Haya, na position hiyo ni mifumo mama ya timu ya Yanga. Kwa hiyo navyosema gegen pressing ni aina ya mchezo ambao timu inakabiwa kwake. Yaani Yanga hakuruhusu uvuke mstari wakati anakukabia juu. Huo mfumo Sead Ramovic anao. Na pia ana mfumo wa counter attack. Tumeona mechi ya mwisho dhidi ya Namungo, haya imepigwa counter attack. Clatous Chota Chama akamwekea Pacome akaweka chuma. Ule mfumo unaitwa counter attack. Unakuja kwenye position kwenye ile mechi ya Namungo, Takwimu za haraka haraka walipiga kama pasi 300,000 hivi. Oh, so kazi rahisi.
Na wapamba watani zao.
Hatari hao watu. Kwa hiyo mi nadhani Sead Ramovic atakaa chini amwangalie yule bwana mdogo SM Alger anakujaje, ata apply mfumo husika, atapata matokeo. I believe it.
Umekuwa ukisoma comment labda kwenye peji yao wale wa Algeria, kitu ambacho kinachoendelea hivi sasa, kama wanaangalia au wako katika uangalizi kocha wakiwa wanaangalia pia hii mechi yake, kama atapasuka basi itakuwa ni mtihani kwake.
Nasoma sana.
Wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kocha wao kutopata matokeo mazuri. Mechi ya mwisho ugenini alipata sare pale kwa TP Mazembe. Sasa wanaangalia pia mechi hii ya Young Africa.
Yaani sasa bwana wameangalia kwenye mechi mbaya. Bora waangalia kwenye mechi nyingine ya Al Hilal, lakini kuangalia kwenye hii mechi ya Yanga sidhani kama ni kipimo sahihi cha kocha. Yaani huwezi kwenda kumpa kibogoyo mfupa afu kasema tuangalie uimara wa fizi zako, unamuonea. Yaani kitendo cha kumpima kocha wa SM Alger kwenye mechi ya Yanga wanamuonea. Yaani wamempa mfupa mgumu.
Vipi wakati ni professional coach?
Hapana, professional coach sio kwa lenki zile. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuja kwenye mbinu za makocha pale tutaangalia ni kocha gani mwenye mbinu nyingi. Lakini this time kocha wa SM Alger mwenyewe unaona yuko kwenye kutikavu. Kwa mimi nadhani Yanga watakachojifanya ni kwenda kumalizia kale katawi, Mbala Nganja Achari wanarudi na alama 3, nafasi ya pili kwenye msimamo, maisha yanaendelea. Lazima.
Taarifa ambazo zilizopo, wachezaji wa Young Africans ambao walikosekana katika michezo baadhi kwa ajili ya majeruhi, Khalid Aucho, Shadrack Boka, Azizi Andambwile, alikosekana Clement Mzize kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo, na pia hata CAF Champions League kwamba wamesafiri na wanaendelea vizuri kiafya. Hii inaweza ikawa ni advantage kwa Young Africans, mwalimu kuchagua mchezaji ambaye anaona yeye anafaa kwenye mchezo na labda akaenda kwenda kumpa matokeo.
Yaani unajua kilichokuwa kinawasibu Yanga ilikuwa ni majeraha. Ukimwangalia Mzize ni first 11, Shedrack Boka first 11, Khalid Aucho first 11. Sasa katika wachezaji 11 anaondoka wachezaji watatu hadi watano, timu haiwezi kuwa stable kama mwanzoni. Lakini this time kama wale wachezaji wamerudi, namuona Yanga akirudi na makali yake, kwa sababu ukiwa na Shedrack Boka nyuma unaongeza hali ya kujiamini. Dickson Job, Baka, Eao, unaona kabisa safu ya ulinzi ya Yanga imetimia. Ukipanda kati kuna mwamba pale the tank. Uko mbele tumwachie mwalimu mwenyewe aamue. Lakini mi I wish angeanza na Chama, kwa sababu Clatous Chota Chama ni mchezaji aliyepevuka. Yaani ukiangalia maamuzi yake mara nyingi anaamua maamuzi yaliyo sahihi.
Mashabiki wa Yanga kwambia kati ya Chama na Aziz Ki mmoja anzie.
Mimi kwa kweli kama mmoja aanze, mimi naanza na Chama kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri na ni MVP, hamna MVP mwingine kwa sasa zaidi yake. Hatuwezi kumkosea heshima kiasi hiko, lakini Aziz Ki bado ana tamaa ya kufunga. Tofauti ya Azizi na Chama, Chama hana tamaa sana ya kufunga. Anapoona hii nafasi ya assist atatoa assist, atapoona hii nafasi ya yeye kufunga atafunga. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa ukiwa na mchezaji kama huyo una advantage ya kupata assist at the same time ukapata goli. Lakini tofauti na Azizi, Azizi yani yeye focus yake ni kufunga tu. Kuna moment unaona sehemu ya kutoa pasi yeye anapiga kwa sababu focus yake yeye ni kufunga. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo wa watu wawili. Kama mimi nahitaji matokeo, naanza na Chama, Azizi anaingia sabu. Yaani wale Waarabu washachoka choka ndio wanamtia Azizi pale, akawalalie lalie kidogo atie mishuti, chuma hii hapa tunawapokea na Nite Mino 3 wana alama 3 mkononi.
Strikers wanne nani unaanza naye?
Mimi pale ningeanza na Mzize pamoja na Baleke. Mi kwangu wale pale ni watu tena. Mzize ningemweka kama winga wa pembeni, yaani awe striker anayetokea pembeni namba 11. Alafu Max nikamrudisha kati, Pacome akacheza kule. Yaani mimi ningekipanga kikosi ningewavuruga wale jamaa. Ningewavuruga wale watu. Yaani kwanza Mzize anakaa mbavu ile. Max au Pacome, Max kwanza anarudi namba 8. Yaani papo kuna double, yaani double pivot hawaeleweki. Max yumo, Aucho yumo, Muda yumo. Afu na striker mmoja kule mbele. Mbona wale jamaa wangetema ulimi? Mimi nakwambia.
Chome Mapovu, MC Alger anaingia katika mchezo huu wakiwa wana adhabu ya mashabiki kutoingia uwanjani. Hapo awali tulisikia taarifa kwamba waliomba kuahirishiwa, kubadilishiwa uwanja wakacheze kwenye uwanja wa Ali La Puente na sio ule ambao tumeuzoea unaitwa 5 Julai 1962. Kwa hivyo ndio unavyosomeka jina lake.
Lakini CAF wamekataa wacheze pale pale. Unadhani nini ambacho wao walikuwa wanataka labda ingewapa advantage kucheza kwenye uwanja wao wanaochezea ligi?
Sisi tumefurahi kwanza Watanzania kuchezea kwenye Mohamed kama Watanzania, usije ukachanganya mada hapa.
Kama Watanzania.
Mimi nimesema kama Mtanzania kuchezea kwa Mohamed wa tano, wanataka kile kiwanja Mohamed wa tano. Kile ni kiwanja ambacho wote wako ugenini. Yanga yuko ugenini, SM Alger yuko ugenini. Kama CAF angetoa advantage wale jamaa kwenda kiwanja chao cha nyumbani, kungekuwa kuna mambo mengi. Unajua, nakumbuka msimu wa mwaka jana mashabiki wa ilikuwa ni USM Alger, ilikuwa sio SM Alger.
Ndio ilikuwa finali.
Ilikuwa finali na USM Alger. Walienda wakapiga mabaruti kwenye hoteli ya wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kuwekwa kwenye ule ule uwanja, Yanga amepata advantage kwa sababu wangeweza kuwekwa kwenye ule uwanja wa mwanzoni wakapigwa hata mabomu. Wale mashabiki wanaingiaga na mabomu uwanjani. Sile sofa attack, yale ni mabomu. Vurugu nyingi. Kwa kitendo cha CAF kuwaweka pale pale na kuwazuia mashabiki, wamewatendea haki wananchi. Ile ni fursa. Washukuru Mungu.
Sawa sawa. Mchome, tumalizie kwa upande wa Young Africans hapo. Nini ambacho unakiona msimu huu kwa Young Africans kwenye kundi lao kwa vile ambavyo wameanza, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho? Kuna watu wamewapa matumaini, wametoa matumaini kwa Young Africans kufuzu hatua robo finali msimu huu. Wewe unaiona hiyo bana?
Na mimi nipo miongoni mwa watu waliotoa matumaini, na mimi nimo naiona kwa sababu Yanga
Nikimaanisha kutoa matumaini maana hawawezi kutoboa.
yani hawashindi.
Hawatoboi
Amna, ni bifu tu. Yanga ana timu. Mimi sijaona timu pale mwenye uwezo wa kumzuia Yanga asiende robo finali na ni Al Hilal. Sema bahati nzuri sasa kwenye kundi wanaenda watu wawili. Al Hilal ana mpira mkubwa jamani. Yule mtu muoneni vile vile. Na ana kocha mwenye mbinu nyingi, mwenye akili nyingi.
Kwa kwenye ile kundi anaenda nani na nani?
Al Hilal na Yanga.
Kwa hiyo TP Mazembe na SM Alger nje.
Yaani TP Mazembe atapigwa home and away na Yanga. Home and away, atapigwa kule, atapigwa huku. Kama mwaka jana. Home and away. Kwa hiyo pale ana alama 6, akichukua kesho alama 3 anakuwa na 9, anatafuta sare moja tu. Huyo ameenda zake.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.